Kila nafsi itaonja umauti na kila kifo kina sababu. Mimi ni mchungaji, lakini leo natamani nijiangamize kwa sababu kila mtu anayenitazama nahisi nimemkosea. Nimekosea familia yangu, nimekosea waumini wangu, nimemkosea Mungu wangu. Lakini kila napotaka kujiangamiza naona kifo hiki hakina thamani ya kufuta makosa yangu. Natamani hata nijichome kisu, natamani hata nijichoke, lakini sioni kama kifo hiki kina thamani ya makosa yangu.
Sikiliza niwaambie kanisa. Yohana alikuwa ni mtu thabiti na ambaye Mungu kama kuna watu alikuwa anajivunia pamoja na Yohana. Fungua kitabu kile cha Mathayo mstari mlango ule wa 3 mstari wa 1. Yohana hakujitathmini ya kwamba mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Yohana akasimama, hakuangalia kusudi lake yeye. Yohana alisimama kuangalia lengo la Mungu, anahitaji nini katikati ya ulimwengu. Ndicho alichokifanya Yohana. Lakini ungekuwa watu wa leo tunaona wanashindana, wanapishanisha mikanda, wanapishanisha mavazi, wanapishanisha ni namna gani wamejenga nyumba nzuri. Lakini Yohana kweli, sifa za vazi la Yohana zilikuwa ni sifa za tofauti. Ninapozungumzia Yohana, ninapozungumzia vazi la Yohana ninamaanisha tabia. Amen. Lakini kanisa la leo linaweza lisinielewe ninachozungumza ni nini. Regina, nashuhudia nyota safi iliyokaa ndani ya moyo wako.
Nashukuru sana mchungaji kwa kuwa nyota safi ipo ndani ya moyo wangu.
Regina, muonekano wako unaniletea furaha sana kwangu na kila mara natamani kukuona.
Baba mchungaji, ya kweli haya?
Baba mchungaji.
Ndio.
Nadhani huu ni muda wetu sasa wa kuondoka.
Nashukuru. Mungu awatangulie.
Asante.
Baada ya kutoka karantini, nilijua utabadilika. Nilijua utaacha tabia zako za wizi. Nilijua utaacha madawa ya kulevya. Siwezi kuvumilia kwa hili. Sasa basi, sitaki uhusike na chochote katika ukishipo yangu. Toka! Toka bwana!
Hakika dhambi hii ilinitafuna, maana Kila ninalolifanya, kila nikisoma Biblia, naiona taswira ya Regina kichwani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Uko na mume wako? Basi nakuja nikutembelee. Asante. Haya, haya. Regina, ninatambua kabisa kwamba wewe una mume, hata mimi pia nina mke, lakini hata maandiko matakatifu yametuagiza tupendane. Sijajua kusudi gani la Mungu likafanya mimi nikupende, na nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Ninapofanya kazi, ninaposoma Biblia, hadi ninapolala, hata ninapohubiri, unatembea kichwani mwangu. Umekuwa kama madawa ya kulevya akilini mwangu. Tafadhali Regina, ukinikataa utashindwa kuendesha neno la Mungu. Je, uko tayari kuona neno la Mungu linapotea?
Baada ya Regina kunikubalia, alikuwa mfano wa gari haliwezi kuendeshwa na madereva wawili kwa wakati mmoja. Kwangu mapenzi yalitaradadi, lakini kwa mume wake mapenzi yaliisha.
Yaani mchungaji, huwezi kuamini.
Licha ya dharau anazonioneshea, anashindwa kunijali kama mumewe, anashindwa hata kunipa haki zangu za msingi.
Denisi, usije ukafikiri kwamba mke wako ana wanaume wengine nje, wala usije ukawa unawaza kwamba mke wako ameacha kukupenda. Hii itakuwa ni imani potofu. Ila kitu ninachotaka utambue, wanawake wana tabia ya kunukuu mazingira. Wiki ya kwanza ulipomuoa ulifululiza kumletea nyama. Siku utakapomletea mboga za majani, anahisi upendo umeisha kabisa. Sio kwamba wanapenda, ila wanajikuta tu. Ila kuna kitu kimoja ni vema ukakitia akilini. Mtu anayezulika kipepo huponywa kiimani, na mtu anayeharibikiwa kisaikolojia huponywa kiakili. Sio swala la kutumia nguvu. Amini nakwambia, kufika kesho swala hili la wewe na mkeo litakuwa limeisha. Regina mwanangu, kwani tatizo ni nini? Tunaweza tukawa tunalaumu shetani shetani, kumbe mapungufu yako kwetu sisi wenyewe. Tuambie tatizo ni nini?
Regina mwanangu, kuwa muwazi ili tujue jinsi gani ya kuweza kukusaidia.
Kwanza kabisa naomba nimsamehe. Sikujua yote anaweza kufika hapa. Sisi ni watu wazima, tunajua kabisa mapenzi ni hisia. Pale alipokuwa akinihitaji, kwa sina hisia kabisa. Kwa sababu ukali wake akiweza kunifokea, anatukana, nakosa hisia kabisa, nakosa hisia.
Dennis mwanangu, maandiko matakatifu yanasema hivi, samehe 7 mara 70. Na Biblia hiyo hiyo inasema usihukumu usije ukahukumiwa, na kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa. Lakini moyo ni wako. Maandiko haya yasikulazimishe kusamehe, moyo ni wako. Je, unasemaje mwanangu?
Mchungaji, hata kwenye harusi tuliahidiana kuvumiliana kwenye shida na raha. Hivyo sikuja kumshtaki, bali nilikuja ili mtuweke sawa. Nimekusamehe mke wangu.
Weni wangu, weni wangu baby, weni wangu, weni wangu baby, ukiniacha ukaenda mbali, moyo wangu tauma, moyo wangu taumia, moyo wangu taumia.
Tembelea leo.
Ah, karibu.
Ah, lakini sikuwa na taarifa ya ujio wako.
Ni kweli nilikuwa nafanya huduma mtaa wa pili, nikaona sio vema niishie huko, nipitie hapa nyumbani niwachie baraka.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Mlambaji wa asali huwa haonji mara moja. Niliendelea kutembea na yule muumini wangu kwa kuzania kuwa na mmudu yeye na mmudu na mme wake.
Regina, umekumbuka kufunga mlango?
Hebu nikaangalia kwanza.
Nenda bibi.
Mume wangu, karibu.
Vipi, mbona umefunga mlango saizi?
Hamna, nilikuwa najiandaa kwenda kuoga.
Na hizo jasho vipi?
Mume wangu, si unajua sasa hivi joto, hali ya hewa hii.
Dennis, wewe ni fundi maarufu sana hapa mtaani kwetu. Kwanza unajulikana, lakini pia unapendwa na watu. Ila mimi sikuangalii kama hao wanavyokuangalia. Mimi nakuangalia wewe kama paka na mimi ni panya.
Nalijua hilo. Sema shida yako.
Asante kama unalijua hilo. Nimekuja hapa na jambo moja tu ambalo nataka kukuambia. Sio kila mtu anakupa msaada. Anakupa msaada kwa sababu anakupenda. Ila adui yako anaweza akakupa msaada mkubwa kuliko hata hao ambao wanakupenda. Unacheka. Nimekuchekesha. Wewe ni shupavu sana hapa mtaani kwetu, ila ushupavu wako umeshindwa kutetea lolote katika ndoa yako.
Naona unavuka mipaka kutoka ugomvi wa mimi na wewe mpaka kwenye familia.
Seremala, kuwa mpole, dawa ikuingie. Umekuwa ukiniamuru sana mimi kwenda kanisani na kuyaona kila ninalofanya mimi muovu. Nilishawahi kuambia kwenda kanisani sio kuokoka, ila Mwenyezi Mungu anaangalia wale watu wenye mioyo safi. Kutwa Denisi unahangaika na mabadiliko ya mke wako na hujui chanzo ni nini. Denisi, kwa macho yangu mawili nimeshuhudia mchungaji wako akiingia ndani mwako na akishare kitanda kimoja tena chumbani kwako.
Hivi ni kweli? We, inawezekanaje? Inawezekanaje? Au ameamua kuongea hivi kwa sababu aniumize tu moyo wangu? Mchungaji wangu akatembea na mke wangu akati.
Lakini sikuwa na taarifa ya ujio wako.
Ni kweli nilikuwa nafanya huduma mtaa wa pili, nikaona sio vema niishie huko, nipitie hapa nyumbani niwachie baraka.
Okay, karibu sana.
Asante sana.
Kweli inawezekana.
Mume wangu, karibu.
Vipi, mbona umefunga mlango saizi?
Hamna, nilikuwa najiandaa kwenda kuoga.
Na hizo jasho vipi?
Mume wangu, si unajua sasa hivi Joto, hali ya hewa hii.
Aya, kifuku mwezi huu wa pili, joto linatoka wapi? Ai, kwamba walitoka kuna nini? Yani nakuja kazini afu wao na nani? Mungu wangu we. Mungu wangu we. Inawezekaneje? Yani siku zinapita lakini nashindwa kupata jibu lililo kamili. Kila nikitafakari naona ni ukweli. Sasa alinifungisha ndoa yeye, afu atembee na mke wangu na ni muumini wake. Kwa nini? Na kwa nini wakati mimi ni mtu wa karibu sana kwake? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mchungaji anifanyie hivi?
Wewe ni shupavu sana hapa mtaani kwetu, ila ushupavu wako umeshindwa kutetea lolote katika ndoa yako. Seremala, kuwa mpole, dawa ikuingie. Dennis, kwa macho yangu mawili nimeshuhudia mchungaji wako akiingia ndani mwako na akishea kitanda kimoja.
Lakini sikuwa na taarifa ya ujio wako.
Ni kweli nilikuwa nafanya huduma mtaa wa pili, nikaona sio vema niishie huko, nipitie hapa nyumbani niwachie baraka.
Mtu anayezulika kipepo huponywa kiimani, na mtu anayeharibikiwa kisaikolojia huponywa kiakili. Sio swala la kutumia nguvu.
Karibu Dennis.
Asante.
Dennis, matatizo ya mke wako bado yanaendelea?
Hapana baba, leo nina matatizo makubwa zaidi ya yale.
Pole sana Dennis. Matatizo tumeumbiwa wanadamu. Ongea tujue jinsi gani ya kukusaidia.
Hakika Mungu anisaidie, maana mzigo huu ni mzito sana kwangu. Wewe ni babangu wa kiroho, haimaanishi huwezi kukosea. Nakumbuka ulishawahi kuniambia samehe 7 mara 70, na maneno hayo hayakufungi wewe usamehe, maana kila moyo Una chaguo lake. Nimejaribu kuchunguza sana hili swala, nimebaini wewe mchungaji unatembea na mke wangu.
Dennis, Dennis, kwani unatukosea adabu? Haya ndio malipo ya utumishi wetu kwenu? Kwa nini unamruhusu shetani akuzidi maarifa?
Sijakurupuka, sijakurupuka kuja kuzungumza maneno haya hapa, wala sijaja kwa ubaya. Nina uhakika na hili ninalolizungumza.
Una uhakika? Una uhakika gani na maneno unayozungumza mahali hapa? Au kwa ajili ya tamaa za kumtamani mke wangu? Mke wangu ni mzuri. Mke wangu ni mzuri sana. Nini nikose kwake mpaka nimfuate mkeo? Kuwa na adabu. Tena kuwa na adabu kweli kweli.
Taratibu mwanangu, tusije tukamkosea Mungu. Wenda huyu anaweza akawa amepandwa na pepo, tena pepo mchafu.
Nina pepo, tena nina pepo mchafu. Wewe ni mwanamke mzuri na ninaamini kwamba una sifa kuliko mke wangu, lakini kwa upeo wangu, nyumba nzuri inastahili kutunzwa na mtu msafi. Naomba niweke agano na wewe kuwa endapo utabaini mmeo anatembea na mke wangu, utawaacha waishi pamoja na mimi nitaishi na wewe.
Niko tayari, niko tayari, hata ukisema kufa, niko tayari.
Umeshakengeuka. Umeshageuka kwa mbwa mwitu. Pepo wewe. Toka ndani ya nyumba yangu. Nimesema toka ndani ya nyumba yangu. Nimekwambia toka.
Nashukuru. Usisahau agano.
Karibu.
Asante. Dogo, mambo vipi?
Bana, safi. Habari yako?
Safi. Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda safi. Karibu.
Asante bwana. Bwana, kuna namba hii hapa. Ninaomba unisaidie niwe napata message zote zinazoingia kwenye hii namba.
Brother. Nani tena?
Siwezi kuzungumza sana, lakini naomba unisaidie.
Lakini sijui hizi issue ni nje na maagizo ya serikali.
Najua, ndio maana nimekuja kwako, naamini kabisa utanisaidia.
Sawa. Sio mbaya, lakini utagharamika kidogo.
Nalijua hilo. Labda uniambie nitagharamia shilingi ngapi?
Nitakusaidia kwa 30,000.
30,000?
Yeah, nitakusaidia kwa hiyo 30.
30,000?
Yeah.
Hapana, naomba unisaidie. Mimi nina shilingi 20,000.
Mzee. Hii ngoma ni tight sana. Yaani sio rahisi kama unavyodhani, afu ni hatari. Kwa hiyo hata kwa hiyo bei nimekusaidia.
Naona samaki amenasa kwenye nyavu. Hey, Nyoso. Naomba tukutane maeneo ya nyumbani mara moja. Haya. Haya, poa.
Karibu Dennis.
Mchungaji yupo?
Baba mchungaji ametoka, ameenda kufanya huduma.
Unakumbuka siku za nyuma mara mwisho nilivyokuja hapa nilizungumza kitu gani? Sasa leo nimekuja kuthibitisha kile nilichokizungumza nyuma.
Una uhakika? Una uhakika Dennis?
Mpigie simu kabisa mzee wa kanisa awe shahidi juu ya hili.
Twende tutampigia huko.
Tulia mwanangu, tulia hivyo, msiwe na muka. Tulieni sawa.
Bado uko ndani?
Wapo bado wanakula raha za dunia. Tulia mwanangu, sawa. Hivyo hivyo sawa.
Hakika mwisho wa ubaya ni aibu. Niliaibika sana siku hiyo. Mpaka sasa sioni thamani tena ya kuishi.
Tushajua. Wewe mchungaji uko ndani humo. Fungua mlango.
Fungua, nimesema fungua, fungua. Wazinzi wakubwa, fungua, fungua. Mchungaji yuko wapi? Nakuuliza hii ndio ibada. Nauliza hiyo ndio maombi. Nakuuliza hiyo ndio ibada. Nakuuliza hiyo ndio malipo. Nasema hiyo ndio maagano yetu ya ndoa. Nauliza umefanya nini? Umefanya nini mchungaji? Umefanya nini? Umelianika kanisa wewe. Umelianika kanisa mchungaji, umefanya nini? Umefanya nini? Utawaambia nini washirika? Utasimamaje madhabahuni? Utahubiri nini wewe? Utahubiria nani wewe?
Agano ni agano gani linalopangwa binadamu kwa binadamu? Nakuja sasa hivi.
Naombeni mnisamehe. Sikutegemea kama yatakuwa hivi. Mke wangu, naomba unisamehe.
Dennis, nisamehe. Najua nimekuumiza sana. Naomba unisamehe Dennis. Utaniambia nini wewe? Nilikuja kistaarabu sana, ukakataa tena na kunitukana matusi. Leo utazungumza nini? Nikakuelewa.
Ni kweli Dennis, nilikufedhehesha sana, nilikuchamba kwa maneno makali mno. Nihurumie Dennis, nisamehe Dennis. Ni shetani tu.
Nishakwambia agano lazima lifuatwe.
Dennis, kumbuka ni kweli ni agano, lakini kumbuka mke wangu hana kosa lolote kwako. Mimi ndio mwenye makosa. Dennis, nakuomba, nakuomba.
Mchungaji, wewe umempenda sana mke wangu. Nimeamua mwenyewe kukuachia mke wangu. Nenda kaishi naye.
Hapana Dennis. Hapana Dennis.
Wewe ni mtu mbadi sana mchungaji, tena mtu wa kwanza muuaji. Wewe umekaa kule unatangaza neno, unajiona mjanja. Hawa chumba walikuwa kwetu hao. Eh? Lakini wewe umekuwa kwanza kula kondoo wako. Leo unatunyanyasa kwa machozi hapo kutupoteza time. Alafu hakuna kitu kibaya kama kufanya ubaya. Bora hata sisi wenyewe tusali, tunapiga tu arosto. Uona sana unakuwa mbali. Wewe mbaya sana mchungaji. Hata laana yangu akiteja na kumwagia. Sawa. Wewe ni mtu mbadi sana. Dennis, hawa watu wabaya sana Dennis. Wabaya sana hawa Dennis. Chana nao.
Mwanangu, kumbuka uliapa mbele ya madhabahu ya Mungu kwamba hamtaachana mpaka kufa kwenu. Hakuna agano juu ya agano. Hii iliyotokea ona kama ajali tu.
Kwani umejiruhusu litokee kwangu mimi?
Pole mama, pole mwanangu, pole.
Ni jaribu zito kwangu.
Pole mwanangu, pole, pole, pole mama, pole.
Ni kipimo cha imani.
Pole mwana, pole mama.
Ni kwamba ni kipimo cha imani.
Pole mama, pole.
Jaribu litaniangusha.
Rudi. Pole, pole, rudi kwa mmeo. Anaomba msamaha bwana wako. Msamehe bure. Msamehe.
Sasa ule uvinyoe haraka haraka, mimi nahangaika navyo hivi afu vikate haraka haraka.
Hamna shoga yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey, hata nyie ambao mlikuwa mna kesi za uzinzi niliweza kuzitatua, niliwapatanisha mlipogombana. Leo mnaniona mimi mkosefu na kosa langu ni kubwa kuliko la kwenu. Ah, binadamu. Da. Hakika nimepoteza thamani yangu.
Samahani.
Lakini naamini ipo njia ya kunifanya niwe huru. Ipo njia itakayosababisha mimi nisijiue. Ipo njia ya kusafisha makosa yangu, na yote ni kwa sababu
Naamini, naamini Yesu atafanya njia. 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 Yesu atafanya njia. Naamini, naamini Yesu atafanya njia. Naamini, naamini Yesu atafanya njia.